Zaidi ya Wakenya 20 wamepoteza maisha yao tangu maandamano dhidi ya serikali yaliyoongozwa na Azimio kuanza mapema mwaka huu, huku wafanyabiashara wakiumia zaidi na kukadiria hasara za mamilioni ya pesa shughuli za kawaida zinapotatizika.
The political situation in the country.
Mashirika ya kiraia yamehusisha haya na madai ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi na uwepo wa majambazi wanaojifanya waandamanaji.
The conduct of the police, and this is backed by evidence, has been repressive, has been excessive, and has led to fatalities.
We also saw tear gas being directed to a school, and you saw children suffocating. I mean, were those children the protesters?
You have a right to picket, but what we are saying, it is wrong for you to destroy property, infrastructure, and looting and all those things, destruction on people's businesses. Sisi ni Wakenya, tuishi kama jamii. I think we have had a taste of violence in 2007, and that's not where we want to take the country.
Dhamira kuu ya maandamano ya Azimio ni kushusha gharama kubwa ya maisha, na kulingana na mashirika ya kiraia, hali itazidi kuwa mbaya ikiwa serikali haitachukua hatua mwafaka upesi.
The Finance Act 2023, if implemented as is, will increase the cost of the different basic commodities through punitive taxes, including the doubling of the value-added tax on fuel to 16%. And the ripple effect is an increase in prices of unga, bread, and other commodities and services. Small businesses are also being hit with a tax on their total sales increasing from 1% to 3%. This will kill the struggling small enterprise reporting losses since the COVID-19 pandemic started.
Viongozi wa kisiasa wameombwa kuwa makini na kauli zao wanapokuwa hadharani ili zisipotoshe waandamanaji.
Sovereign power belongs to the people. It doesn't belong to politicians. We only delegate that power, the authority, to elected leaders. What we are seeing currently is clear violation of the provisions of the Constitution.
Ili kutatua maswala ibuka kwa njia ya amani, pande mbili zinazozozana, Azimio na Kenya Kwanza, zimeombwa kurejelea mazungumzo ya njia ya bunge. Ben Kirera, K24, Nairobi.